Alama za Nyakati ni simulizi za kusisimua, ni simulizi zitakazokujenga kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alama za Nyakati ndani ya Rise and Shine ya Praise Power Radio.
Karibu msikilizaji katika Alama za Nyakati leo. Leo tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2017 na ni siku ya Alhamisi tulivu na njema. Karibu sana. Tumeweza kukamilisha simulizi ya ndugu yetu Christopher Chapchap siku ya jana, na jana tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza mambo mengine mengi pia. Na nilikuwa natamani kuweza kusoma ujumbe wako kwa siku ya jana, lakini mambo yakawa hayajakaa vizuri kivile jana. Yes. Tupo katika mwezi wa 11 na leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 2017. Tupo katika miezi ya mwisho mwisho, miezi ya mwisho mwisho kuweza kukamilisha mwaka 2017. Na tangu tumeanza mwaka tumekuwa na simulizi nyingi sana ambazo kwa hakika ni matumaini yangu kwamba wewe ambaye umekuwa ukifuatilia Alama za Nyakati, kuna hatua katika viwango vya imani umekuwa zaidi. Naamini kuna kuongezeka. Wewe unaweza ukawa shahidi katika yale ambayo umeyasikia. Naamini kuna sehemu pia umejifunza katika nyanja mbalimbali. Naamini umejifunza katika nyanja za kiuchumi, kwa sababu kuna simulizi za watu zimegusa pia masuala ya kiuchumi, uwajibikaji na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna eneo la kimahusiano, naamini kuna mahali umepona kwa namna moja ama nyingine, iko sehemu umepona, maana tumezungumza mengi pia kwa habari ya mahusiano. Lakini pia kitu kingine pia ambacho naamini umeweza kujifunza, umejifunza masuala pia ya kiroho. Pengine ulikuwa uko umeokoka, lakini bado hujajua huyu ambaye umeamua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako nini anaweza akafanya kwako. Kwa kupitia wenzetu ambao tunaona walipotaja jina la Yesu maisha yao yakabadilika. Walipoamua kumtafuta kwa bidii kuna vitu vikabadilika kwao. Unaona? Kwa hiyo tunaamini kuna mtu ameinuka pia hapo. Na hili ndilo lengo kubwa kabisa la Alama za Nyakati, kuhakikisha kwamba watu wanainua viwango vyao vya imani. Watu pia wanabadilika kwa namna moja ama nyingine kwa kupitia simulizi hii. Mimi naamini kuna watu wamepona, sio mtu, naamini ni watu wamepona. Kwa hiyo nikupe hongera sana wewe ambaye unafuatilia kila siku. I wish yani mwisho wa mwaka nimpe mtu zawadi ambaye amekuwa akifuatilia, na nitajuaje? Naweza nikajua katika Alama za Nyakati yale ambaye anaweza kanieleza. Kiukweli mimi ndio furaha yangu kuona watu tunasikiliza. Mimi nimekuwa kwanza kuweza kupona na Alama za Nyakati, pamoja na kuelezea, lakini mimi ndo wa kwanza napokea pia, navushwa pia, nainua viwango vyangu vya imani pia. Na mimi hata wewe naikuletea ni hali kadhalika pia. Kwa hiyo tupo katika maandalizi mazuri kabisa ya simulizi nyingine, na mimi inaweza ikawa ni simulizi yetu ya mwisho kwa mwaka 2017. Simulizi itakayokuja itakuwa ni simulizi ya mwisho. Ni ndefu kidogo, lakini tunatamani tuweze kuimaliza na tufunge mwaka katika kupata ushindi mkubwa sana. Ushindi mkubwa sana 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 sana. Na utakumbuka tangu tumeanza mwaka simulizi zinakuwa zinatofautiana tofautiana, na ndio maana hata umeweza kusikia simulizi ya mpendwa wetu Christopher ya tofauti kidogo. Tunapoweka tofauti tofauti, sio lazima kila simulizi uvuke, unajua Sio kila lazima simulizi uvuke. Kuna simulizi inamvusha mtu mmoja, wawili, watatu. Yaani wewe haya yanakuwa sio maisha yako. Yaani hivyo vitu wewe, kama kwa mfano wewe sio mwizi, Mambo ya kishirikina ufanyi, unaona, si simulizi inagusa maisha yako, labda kuna eneo jingine, labda ni simulizi inayofuata. Lakini hizi simulizi Mungu ana kusudi lake kwamba kuna mtu mmoja anataka kumponya, labda amesikia mahubiri mengi sana yanahubiriwa huko kwenye mikutano ya Injili, sijui ni semina kanisani kwao, watu wanakuja kufanya uinjilisti mpaka kwake, lakini habadiliki huyu mtu. Ni ngumu kwanza aelewi, lakini anapopata nafasi ya kusikia kama hivyo, unakuta mbona kama haya ni maisha yangu, mbona hiki kitu kama kinanizungumzia mimi, mbona mimi ni mwizi na natamani wakati mwingine kuacha wizi nashindwa, mbona kama ananizungumzia mimi, unaona eh? Ehe, hivyo hivyo anasema ngoja nisikilize nione mwisho wake unakuaje. Mbona kama ni mimi, mbona ni mimi napenda mambo ya ushirikina, mbona ni mimi akili zangu zote yani kila kitu nimeweka huko, huko ndiko naamini uzima wangu huko. Unaona, mwisho wa siku anaona nini kilitokea mwisho katika huyo mtu tunamuelezea, anashtuka mapema. Sasa hii hapana, sitaki kufika huko, sitaki kabisa. Unakuta mtu huyu anapata hofu ndani yake ya kimungu. Sasa hiyo Mungu anakuwa anaanza kumhudumia hapo baada ya kuona hii njia nayopita, hii njia hapana, ngoja nigeuke nyuma. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanavuka, kwa mfano kama ya Pasco tuliotoka kusimulia, kuna mtu mwingine anaweza akasema ni nini hiki mimi nasikia, yani ni kitu ambacho hakigusi maisha yangu, hakiwezi kunifanya chochote. Lakini kuna mtu mmoja yuko kwenye ndoa, kuna mwanamke yupo kwenye ndoa, anaona kwa nini asimuue mume wake akamiliki mali yeye akastarehe na zile mali. Anakuwa na mawazo hayo, anaposikia habari hiyo anashtuka, mbona kama nazungumziwa mimi? Nini kitamtokea mwishoni? Ngoja nifuatilie. Mwisho wa siku anapoona mtu huyu, kuna mtu alikuwa yeye ndo anakuwa vyanzo vya kuharibu ndoa yake. Akigeuka huku yeye ndo vyanzo, ndo chanzo. Tunaona mwanamke yule tuliweza kusimulia katika simulizi ya Pasco, kuna mwanamke mmoja tumeiponya ndoa yake, ambaye alikuwa anamdharau mume wake, ambaye alikuwa anazungumza mambo mabaya kumhusu mume wake. Ameshtuka huyu mtu kwamba sitakiwi kufanya hivi, sitakiwi kutenda hivi, hata kama ana mapungufu, hii njia sio sahihi ya kusolve matatizo. Kumbe njia sahihi ni kuingia kwenye maombi na kuongea na Mungu. Mungu, nivushe katika hili, nitie nguvu, peke yangu siwezi. Unaona eh? Kwa hiyo kila mtu kwa sehemu yake anakuwa anaponywa. Kwa hiyo tuna simulizi mmoja, tunaamini ni simulizi ambayo tutaenda kumaliza mwaka kwa kishindo kabisa. Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Yani sijui nikuelezaje. Yani I wish nianze kusimulia sasa hivi, yani hata nianze tu ule mwanzo, yani jinsi ambavyo simulizi inanifanya nitamani kuzungumza. Lakini sasa tunaenda na kautaratibu, si unajua, basi inabidi tuanze ule wakati muafaka, ule wakati ambao umepangwa kuweza kuanza. Kwa hiyo mwambie rafiki, mwambie ndugu jamaa na rafiki, mueleze kwamba tuna simulizi nyingine mpya na simulizi ni nzuri, itakuwa tamu, na hii itaenda kuwagusa walio wengi. Wengi itaenda kuwagusa. Kuna watu wengi wataenda kuhudumiwa kwa kupitia hii simulizi. Kwa hiyo endelea tukufuatilia na tutaianza simulizi hii kwa uzuri kabisa.
Alama za Nyakati ni simulizi za kusisimua, ni simulizi zitakazokujenga kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alama za Nyakati ndani ya Rise and Shine ya Praise Power Radio.